Yes, mambo vipi? Hii ni SDP Online TV. Mimi naitwa Lish Baby. Leo bwana, kupitia SDP Online TV tuko na ugeni mkubwa kabisa SUC. Hapa tuko na Kontawa, champion boy mwenyewe anamuita sasa hivi huko mtaa. Mambo vipi?
Bwana kama kawa.
Kama kawaida kabisa.
God is good.
Karibu sana Green City.
Asante sana ise.
Kwanza kabisa, kikubwa kabisa kwa mwaka jana 2022 ni tuzo yako ya Best Upcoming Hip Hop Artist, si ndio? Ile pale ina maana gani kwako kama Kontawa?
Ina maana kubwa kwa sababu ndo mara ya kwanza napata tuzo na pia ni tuzo ambazo Tanzania nzima inajua kwamba zinatoka na ni tuzo za kitaifa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni kitu kikubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nashukuru mashabiki zangu kwa sababu wao ndio wamefanya mimi nimekuwa nimeshinda, lakini pia juhudi zangu za kazi. So ni history naandika, hata kwenye kizazi changu kinaweza ikawa ni motivation kwao kwenye kutafuta maisha.
And speaking of history bwana, mimi pia nikupe pongezi. Hii ni kutokana na nimeona ile list ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana kupitia YouTube kwa mwezi wa 5. Nimeona pale uko namba 3 na ni kitu kikubwa sana kwa upande wako. Labda hii ina maana gani kwenye career yako kama platform ikiwa umetoka kama Kontawa ikiwa umetoka kuchukua tuzo ya Best Upcoming Hip Hop Artist?
Hiyo ina maana kubwa, ina maana kwamba kumbe juhudi zangu zinaweza zikawa zina manufaa au zina matokeo makubwa. So hii inachonifanya ni kwamba naamini kwamba kumbe nikiendelea kukiwasha na uwezo kuwa namba moja sehemu tofauti tofauti. Ya hiyo ndio plan yangu kubwa. Kikubwa ni kwenye hiyo mimi I'm from zero. So natamani kuona watu wanakuwa wanapata ushawishi wa kutafuta kubadilisha maisha yao kwa kuamini kwamba kwenye juhudi zao. So mimi kwa upande wangu naona ni kitu kikubwa. Yeah.
Tukibakia hapo hapo kwenye ile list ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwezi Mei, ukiangalia ile list ya wasanii wa hip hop na wasanii wa Bongo Flava, unaona Bongo Flava gap lao ni kubwa sana. Like mtu wa kwanza kwenye Bongo Flava ana watu kama milioni 33.3. Alafu ukija kwenye hip hop mtu wa kwanza kabisa pale ana milioni 3. Huoni kama ni gap kubwa sana kwenye hip hop? Kwani kuna shida gani kwamba wasanii wa hip hop hamwekezi sana kwenye videos, that's why kunakuwa kunatokea vitu kama hivyo hapo, au mashabiki wa hip hop hawaendi sana kwenye hizi digital platform, au kuna sababu gani nje hapo?
Na investment na yenyewe inahusika hapo kwa sababu ya kile unachokiingiza, lakini mimi nafikiri kila kitu kina wakati. Na utafika wakati kila kitu kitawezekana. Na mimi moja ya mtu ambaye natamani hivi vitu, mimi mtu ambaye naangalia namba kila siku. So naona nikiona gap ya wenzetu mtu ana milioni 100, sasa milioni 200 sijui, kwa hiyo mimi kwa mimi naona kwa nini wanaweza sisi tunashindwa. So mmoja ya kitu ambacho natamani kukibadilisha au natamani nakipambania na mimi kutengeneza namba nyingi sana ni hicho. Ndio maana hata unaona ni kila siku nahakikisha nikitoa track basi track iwe na namba at least zinaongozana ongozana, lakini hiyo ndo focus yangu. Ni moja ya kitu ambayo ndo stress kubwa kwenye mimi na timu yangu. Mimi nikaa nazunguka mwanangu, vitu tutengeneze namba, tutengeneze namba, namba siku hivi na hivi. So nafikiri ni jambo la kupeana muda tu.
And now tuko Green City, kuna historia yote ambayo inatuhusu hapo, yani kama Kontawa na Green City, au sasa hivi tumekuja kuiandika historia hapa Green City?
Ya mimi kila sehemu ni nyumbani, unajua hapa wenyewe pia ni nyumbani kwa sababu na watu kibao na washikaji kibao. Kwa hiyo mimi I feel at home, so watu wategemee muda ambao tutakutana kwenye majukwaa nini kinawaka, na huku sina mara nyingi sana ambayo nimekanyaga kwenye viwanja. So nafikiri round hii tutalima na kupanda pamoja. Yeah.
Hey. Kuna namna kama umejipata sasa hivi kwenye mziki fulani hivi like ni story, yani unakuja hivyo afu unatuotea kinoma noma na unamaliza hivyo. Ina maana kwamba hivi ndo ambavyo tumzoee platform kwamba ndo Kontawa kwamba atakuwa anaenda hivi, au kuna muda pia utabidi uchange kwenye game nyingine?
Mimi nafanya kila kitu, nafanya vitu vingi, kwa hiyo moja sehemu yangu ya sanaa ya kipaji changu ni hiyo ambayo tunaisikia sasa hivi. Kwa hiyo maybe nafsi watu waendelee tu.